Manispaa iliingia mkataba wa jumla ya shilingi milioni 635. Mradi huu umetekelezwa katika eneo la manispaa ambalo lilikuwa ni kitega uchumi chakavu kilichokuwa kinaitwa DDC, ambapo kulikuwa na ukumbi kwa ajili ya sherehe mbalimbali. Marehemu Mbaraka Mwinshehe wakati wa uhai wake alikuwa akipiga muziki katika ukumbi huo na kupelekea baraza la madiwani kuenzi jina lake kwa kuita kituo hiki jina la Mbaraka Mwinshehe. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mradi huu umejengwa na manispaa kwa lengo la kuongeza mapato na kupunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikali kuu. Ni mradi ambao utakwenda kuiongezea manispaa kupata mapato na kuongeza nguvu ya kuhudumia wananchi kwa kutoa huduma bora na kupanua miundombinu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mradi huu umekamilika kwa awamu ya kwanza na uko kwenye taratibu za mwisho za upangishaji na usimamizi wa jengo. Manispaa katika kutekeleza mradi huu ilijipangia kutekeleza kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza imekamilika kama mradi ulivyo sasa. Awamu ya pili ya mradi huu utatekelezwa katika kujenga lampu kwa ajili ya walemavu, fence, bar lounge, car wash na parking kwa ajili ya watumiaji wa huduma zetu. Mwisho kuna uanzishaji wa bustani pamoja na kupanda miti rafiki kwenye kingo za mto Morogoro. Shughuli zote hizo zitaendelea kutekelezwa kwa kutumia mapato ya ndani ya manispaa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mradi huu hadi kufikia kukamilika kwake umegharimu kiasi cha shilingi milioni 648,175,470 na senti 96, ambapo shilingi milioni 620 ni fedha za mkopo kutoka bodi ya mkopo serikali za mitaa ambao utalipwa ndani ya miezi 60, yaani miaka mitano, na milioni 25 ni fedha kutoka mapato ya ndani ya manispaa iliyokuwa imetengwa kumalizia gharama za kazi zilizokuwa ndani na nje ya mkataba huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, manispaa inategemea kupata faida zifuatazo: Mosi, kuongeza mapato ya ndani na kupunguza utegemezi toka serikali kuu. Pili, kuboresha mazingira ya biashara kwa wajasiriamali. Tatu, kupamba mji kwa kujenga majengo ya kisasa. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba utufungulie mradi huu wa kitega uchumi katika kituo cha biashara cha Mbaraka Mwinshehe. Mwenge oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Morogoro safi! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja hapa katika jengo hili ambalo ni la kitega uchumi linalomilikiwa na halmashauri, ambalo lina ukumbi pamoja na frame mbalimbali za kufanyia biashara. Na tumekagua jengo lenyewe, lakini pia tumekagua na nyaraka kuangalia ni namna gani thamani imetumika ya kutekeleza mradi huu. Tunawashukuru na kuwapongeza wahusika waliosimamia mradi huu, kazi imefanyika nzuri. Ni matumaini kwamba kwa uwepo wa mradi huu tutaongeza pato la halmashauri. Lakini pia Mwenge wa Uhuru unaagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuwashirikisha watu wa NEMC kuhusiana na mazingira ili waje wakague na kuangalia kule nyuma, kwa sababu nyuma kule kuna mto ambao umepita. Kwa hiyo tuwashirikishe, kwa sababu hatuwezi kujikagua wenyewe, kwa sababu mradi uko chini ya halmashauri. Tuwashirikishe waje kuangalia ile distance iliyopo pamoja na jengo hili na usalama wake, na ushauri ambao watautoa basi uzingatiwe, aidha kama ni kujenga gabion au ni ukuta kwa ajili ya kulinda, kwanza kulinda mto ule, lakini pia na kulinda jengo hili, basi ushauri ambao watautoa uzingatiwe. Kwa hiyo hilo tulichukue, lakini pia tunaendelea kushauri halmashauri tunapotaka kuanzisha miradi basi tuzingatie na kutafuta vyanzo na miradi ile ambayo inatija na ambayo itatuingizia mapato ya kila siku. Tusibezi katika kuanzisha miradi inayofanana, tuwe wabunifu kuangalia miradi tofauti tofauti. Na uzuri hapa Morogoro ni mjini, fursa ziko nyingi. Kwa hiyo zile bakaa ambazo tunakuwa nazo tujaribu kuwa wabunifu kubuni miradi mbalimbali ambayo ni tofauti tofauti ili kuongeza pato la halmashauri na pato letu lote kwa ujumla. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu Mwenge wa Uhuru umejiridhisha na ujenzi wa miundombinu hii ya uchumi, Mwenge wa Uhuru unazindua jengo hili.